Bro, how are you? How much did I get you pay?
17.
17 hour plus tips?
Yeah. Plus tips, yeah.
Oh, it's not bad. How many hours you get a day?
I get my 8 hours.
You get 8 hours?
Yeah, 40 hours a week.
That's good.
Yeah, it's good.
All right. Thank you, bro. Yes, sir. Nimerudi New York tayari. Kama kawaida nimerudi New York ndugu zangu. Watu wangu TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, nimerudi New York. Na first kabisa kama mlivyoona nimemhoji yule mtu pale. Yeye anapiga zake messenger, yule kapotea na kibaiki chake. Kwa kweli ananikimbiza. Bike yake ni electric ile inatumia umeme. Yule hata anyongi. Anakimbia tu. Ndio maana simuoni tena, kapotea. Anasema yeye analipwa dola 17 kwa lisaa na anafanya masaa 8 kwa siku. Na pia dola 17 ni ya lisaa, alafu pia ana tips. Kwa hiyo kila kidrop package anapata tipu. Akipata tipu inategemea sana package atakazofanya kwa siku. Kwa hiyo inamaanisha kwa siku ana uwezo kuingiza yule kiasi kisichopungua kwenye dola 200 au 180 akosi kwa siku. Kwa wiki hapo nafikiri atakuwa sijui na dola 800, sijui 900, kitu kama hicho. Piga mahesabu haraka haraka. Kwa hiyo ni kazi fulani ile sio mbaya, ni kazi nzuri. Na watoto kama wale wengi wanakuwa wanaishi na familia zao, kwa hiyo hawalipi bili. Kwa hiyo hela yake yote anafanyia mambo yake. Aha. Kwa nimerudi New York ndugu zangu. Tuko pamoja. Stay tuned kwa more videos.